Jina naitwa Tekla Mchagu, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kurugenzi ya shahada za awali. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba kuelezea programu mbalimbali zinazotolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kurugenzi yetu ya shahada za awali. Tuna degree tofauti tofauti katika kiwango cha shahada za awali ikiwemo degree za sayansi, sheria, biashara na sayansi za jamii. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa miongozo na kuwaelezea hasa hasa wanafunzi wanaotaka kujiunga kwa ajili ya hizo programu zetu, especially kwa kipindi hiki ambacho wanafunzi wametoka kumaliza form 6 na wanatarajia kujiunga na vyuo. Kwa hiyo tuko hapa kuwaongoza ni degree gani tunazotoa na jinsi gani ambazo wanaweza wakafanya au process gani wanaweza wakazifuata ili waweze wakajiunga. Lakini mbali na hiyo tunatoa hata level ya diploma na level ya certificate, nazo hizo tunazitoa kwa wanafunzi ambao wamemaliza form 4 wanaweza wakajiunga kwenye program zetu za certificate, lakini hata wale ambao wamemaliza certificate wanaweza wakaingia ngazi ya diploma.
Ni Jacqueline Mkotani Rebangila, ni afisa tawala mwandamizi katika kurugenzi ya masomo ya uzamili. Kimsingi kurugenzi hii ni ile inayosimamia ma program za masters, PhD pamoja na postgraduate diploma. Tupo katika maonyesho ya Sabasaba ya 46 kimsingi kuuza programu zetu, lakini zaidi kutoa maelekezo na miongozo ya msingi kwa wale wote ambao wangependa kujiunga na masomo hayo, ni namna gani ya kujiunga, lakini na mambo mengine ambayo yanaweza kuwa yanawasumbua ama wanataka kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na programu hizi. Lakini kubwa zaidi ambalo tunataka mjue ni kwamba dirisha la kuomba kujiunga na hizo program liko wazi kwa sasa kwa intake ya mwezi wa 10 na litaendelea kuwa wazi mpaka mwezi Septemba. Kwa hiyo karibuni sana mjiunge, lakini mpate na taarifa nyingine ambazo zitawasaidia katika masomo yenu ya juu. Asante.
Jina naitwa Nuriet Hamisi, ni mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, natokea idara ya maktaba. Tupo kwenye maadhimisho ya 46 ya Sabasaba mwaka huu. Tumekuja kutoa huduma zetu za maktaba ambazo zinapatikana ndani ya maktaba. Na ndani ya maktaba kuna huduma katika nyanja tofauti tofauti. Tunatoa huduma za kila aina kwa wanafunzi wetu na tunahudumia wanafunzi wa aina zote. Unit zote wanafunzi wanatakiwa kufika katika idara ya maktaba kuweza kujipatia materials ambazo zinapatikana ndani ya maktaba. Kwa hiyo nawahimiza wanafunzi hata wakija na wazazi wao, nawahimiza kwamba wahimize watoto wao watumie maktaba kama inavyotakiwa effectively ili waweze kupata kile ambacho wanakihitaji. Sasa ukija katika nyanja nzima ya maktaba tunatoa resources za kila aina. Tunatoa katika mfumo wa aina mbili. Tuko na e-resources ambazo nafikiri mnazielewa, electronic information, lakini pia tuko na materials ambazo ni in print form. Katika print form tuna vitabu, tuna magazeti, tuna vitabu, tuna magazeti, tuna journals ambazo ziko in print hard copy, lakini katika electronic form tuko na hizo e-journals, tuko na e-books na vingine. Kwa hiyo sisi idara ya maktaba kwa sasa hivi tunajivunia kwamba tuko na maktaba ya kisasa. Kwa hiyo wanafunzi wasishindwe kusoma. Environment ni nzuri sana na environment zetu imejikita katika nyanja zote. Yaani kwa watu ambao hawajiwezi, wale disabled wanaweza kutumia maktaba, lakini na pale na wale wengine pia wanaweza kutumia maktaba. Huo ni upande wa mazingira. Kwa hiyo mazingira yetu ni mazuri, yana favor watu wa aina zote. Walemavu wanakaribishwa kuja maktaba na wale ambao sio walemavu pia wanakaribishwa kuja kutumia maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.